Chomoza, a hub of hope.
Ufalme. Na ndiposa Danieli akamtafsiria akamwambia kwamba ufalme wako utaondolewa, utapelekwa manyasini, utakula miaka 7, utakuwa huko maporini. Lakini hakujua kwamba itatokea. Lakini ghafla alipomaliza alijikuta yuko huko porini. Sasa kupotea kwa mfalme Nebukadreza miaka 7 kwenye ufalme wake, ikulu, alafu nchi ikamsahau kwamba kulikuwa kuna mfalme. Alafu unajua rais analindwa. Yaani haiwezekani kwamba president asubuhi hawamuoni alafu nchi inaenda.
Vibaya.
Makamu wake, waziri mkuu, majeshi hayamuoni, lakini hawakuwahi kumkumbuka hata siku moja. Alikaa kule porini miaka 7. Siku alipokiri kwamba Mungu, mbingu ndio zinatawala, akatubu, ndio wale wakakumbuka.
Mtatawala. Ndio.
Ala, huyu jamaa mbona tumuoni tangu, yani kama vile labda masaa 3 yamepita.
Ala.
Lakini ndio wakakumbuka, serikali ikamkumbuka, mawaziri wakakumbuka, jeshi wakakumbuka, usalama wa taifa wakakumbuka, wakaenda wakamtafuta, wakamkuta porini. Miaka 7 imepita akiwa hapo porini.
Jesus.
Sasa hapa tunaposema unapokuwa umekosa discipline, na hapa tunazungumzia juu ya life discipline pamoja na self discipline, nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha. Unapokosa nidhamu binafsi na nidhamu ya maisha, ujue utasahaulika. Kama ni MC, umekuwa na magumashi magumashi hayo ya mambo ya kipuuzi, ya ujanja ujanja, tunakupa hela zetu kwenye harusi utokei, mara unatupelekea microphone mibovu, mara muziki wa ajabu ajabu, hatukuelewi.
Ujanja ujanja.
Ujue kwamba kama Nebukadreza alisahauliwa, wewe utasahauliwa kwenye ulimwengu wa kuitwa kwenye sherehe yoyote.
Jesus, Jesus.
Na kuna watu wengi ambao unaona leo wamesahauliwa. Biashara unaweza kusahauliwa kwenye ulimwengu wa biashara, unaweza kusahauliwa. Mfano ni mchungaji, ni mhubiri, umekuwa na kiburi. Tunakuomba, tuna mkutano wa Injili, unatukubalia. Siku ya mkutano unaahirisha au unatuma dogo tu yoyote ule anakuja. Lakini mkutano alitegemea wewe ndio unakuja. Mimi hakuna kitu na, au majina unasikia kwenye mavyombo kama hivyo, Jimmy wanatangaza sijui kwenye Chomoza TV mkutano au semina, mhubiri fulani atakuwepo. Watu wanakuja kwa sababu wanabarikiwa na yule mtumishi.
Yes.
Lakini ukishakuwa na kiburi na ukaanza kuona kwamba huwezi kuenda tena, utafika pale. Waimbaji alikadhalika, waimbaji wa nyimbo za Injili wanachukua advance vizuri, niweke kwenye akaunti, unamwekea kwenye akaunti. Siku ya mkutano wa Injili, kwenye semina, kwenye tamasha, haji. Sasa ukiona kwamba amesahauliwa, hakuanza yeye, alianza na Nebukadreza. Alafu yeye hana title, halindwi, hajulikani, yani kusahaulika, yani ni very minor, ni kitu kidogo, unaweza kusahaulika kabisa.
Dogo sana kabisa.
Na waimbaji wengi wamesahaulika, wahubiri wakubwa wamesahaulika, watu walikuwa na influence kwenye siasa wamesahaulika. Wewe tumekupa kura zetu, ni mbunge, umeenda bungeni, ulituambia utatusaidia maji, barabara, sijui umeme, hili na hili na hili, shule, lakini tangu umekwenda huko Dodoma hatukuoni.
Ukasema hili na hili na hili.
Hata kijijini kwetu haujagi, unakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo kule kijijini hata ukanyagi, unasubiri mpaka miaka 5. Utasahauliwa kwenye ulimwengu wa siasa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi ninakiri tu kwamba hiyo self discipline na maisha ya nidhamu ya maisha pamoja na nidhamu binafsi ndio inasababisha watu duniani leo wanapata matatizo, mambo magumu. Wewe tumekulipa ututengenezee video yetu ya harusi. Ukija utuletei, tunakuuliza yani kitu kikubwa kama harusi. Oh, sijui kuna mitambo iliungua, sijui kuna kitu gani, lakini kumbe hata ulifanya tu hivyo kwa uzembe.
Sio kwa nini?
Kwa hiyo kusahaulika, kuna watu katika industry mbalimbali, kisiasa, kikanisa, sijui kwenye huduma, sijui waimbaji, sijui watu wa muziki, sijui watu wa video shooting, watu wa MC, biashara za kawaida, biashara za nguo, mafundi cherehani. Watu tunakuletea nguo, tunakuja kuchukua suti zetu, tuna tukio, tuna event. Wewe unakutuambia mama yako amekufa. Unaua mama, unaua baba, unaua shangazi, unaua mjomba, kijiji kizima unakimaliza kwa mauti. Nilikuwa nimefiwa, nilikuwa nimesafiri, hela umekula. Lakini hauwezi, mwisho wa siku unajikuta umesahauliwa kwenye hali yako ya kwenye ofisi yako ya nguo. Hakuna mtu tena anakuja tena hata tena wanaambizana, ah, bwana yule pale ni magumashi. Kipelekea nguo arudishi.
Hamna kitu.
Nimepeleka vitenge vyangu wa kushona. Vingine mpaka mnauza vitambaa, vitenge hivyo hivyo. Unahama sasa kutoka Manzese unaamua kuhamia Tandika. Lakini kote watu wanaambizana na unajikuta kwamba ulikuwa unavalisha marais, ulikuwa unavalisha watu viongozi, watu wa maana, mwisho wa siku unabakia bla bla ziko hapo.
Viongozi.
Fundi wa ujenzi alikadhalika, mainjinia. Unachukua kazi, una hela, unaenda kulewea, lakini humalizi zile kazi kwa wakati.
Huweki vitu strong, tunawekupa hela ya nondo. Wewe unatuwekea vitu vya ajabu ajabu kwenye lenta, nyumba zinapasuka. Lakini si hivyo, kuna kupiga rangi, si kuna kitu gani, tiles, vitu vya ajabu. Hauwezi kuwa na tunachosema kauli, kwa sababu umeshakuwa mtu wa hivyo, unakosa hiyo life discipline. Kwa hiyo kama umekosa life discipline, unajua kwa hakika kwamba utasahauliwa na watu walio wengi hapa mjini wana mangamanga, kwa sababu wamesahauliwa, hawapo.
Hawapo. Nikikiangalia hiki kitabu naona kimelenga rika la vijana, watu wazima kabisa. Na nimesoma mahali fulani ambako nilisema hapa nitaweka doti kwa sababu inanihusu mimi, lakini inawahusu vijana wengi. Na sikuwahi kuwaza kama unakifahamu hicho kitu. Kwenye sura ya 7 umesema enenda kulingana na uwezo wako.
Oh yes.
Alafu ukasema kipengele cha 7.9 heshima ya nyumba, kupaita ghetto home vijana. Hapo kasisitiza sana kwa vijana kwamba unakuta ni kijana sasa, naenda ghetto mara moja. Hapo ulisisitiza sana ukazungumza kwa habari ya vijana. Kwa nini ulizungumza ukasema katika ndani ya hicho kitabu usema vijana wengi waache kuita nyumba ghetto? Why?
Yeah, nilikuwa ninamaanisha juu ya heshima ya nyumbani. Yaani heshima ya nyumbani kwa maana ya kwamba nyumbani sio ghetto. Nyumbani ni mahali ambako unapata nafasi ya kurudi baada ya kutoka kazini, hata kama umetoka kwenye sport, lakini unarudi mahali ambako unapata nafasi ya kurethink na kuthink, yani unapata nafasi ya kufikiri na kurudia kufikiri zaidi. Ni mahali ambako kuna masaa mengi ya kukaa. Lakini vijana tulionao leo hivi wanaishi maisha hayo ya kupaona kama ni mahali ambako ni pa kawaida, ambako hapawezi kuzalisha au kuzalishwa kwa kitu chochote.
Yes.
Na hasa tunapozungumza juu ya ghetto ni yale maisha ambayo unajikuta kwamba unakosa self discipline. Yaani unajua ghetto ni kwamba ni mahali tu ambako mtu anaweza kuingia na kutoka. Na tumesikia wakati mwingine maneno ya mtaani na vijana wakizungumza ya kwamba mimi naupisha usiku tu bwana, mimi silali naupisha usiku. Yani anaenda hapo kana kwamba anafika tu na kuondoka. Lakini kiukweli kuna nidhamu ya nyumbani. Kuna nidhamu ya nyumbani, kuna mazingira ya nyumbani. Yaani kijana akiamka asubuhi amemaliza chuo kikuu, alipita na jeshini, basi hata amwagilizie maua yaliyoko pembeni hapo kwenye mlango wake, basi afagie basi hata matakataka yaliyoko pale, aonyeshe kwamba na hapa nyumbani nako pana kijana. Yaani sio kwamba mtu ana njia moja tu kama ya panya, ya kutoka na ya kurudi. No, hapana. Wakati tunapozungumza huwezi kuacha shuka zinanuka kikwapa hujafua kwa wiki 3, wiki 2, mwezi. Taulo lako linanuka, umeacha kitanda kijatandikwa, unaenda posta kuomba kazi. Mungu atakupa kazi.
Hawezi.
Kwa sababu Mungu anawapa watu wenye kazi. Alimkuta Gideon akipepeta ngano, akiificha. Unasema family responsibility.
Wajibu.
Wajibu wa kwenye familia. Walimkuta Gideon akiwa a very young boy, kijana wa mwisho, akiwa anafanya kazi ya kifamilia.
Yes. Yes.
Akamuinua kutoka hapo akawa mfalme wa nchi. Akamwambia nenda kwa uwezo wako huu. Ndio hiyo chapter anayozungumzia. Nenda kwa uwezo wako huu uende ukawapige hao wa Midiani. Gideon alikuwa anapepeta. Mtoto wa kiume leo ni kumpa ungo apepete. Hao vijana wa hapa hawezi hata kujua kupepeta ni kitu gani.
Awe. Hawezi hata kupepeta ni nini.
Lakini Gideon alikuwa anapepeta. Alikuwa kwenye family responsibility, wajibu wa nyumbani. Na alizungumza sana juu ya wajibu wa nyumbani ulivyobeba impact ya maisha ya mtu nje. Yaani mtu anaweza kafikiri kwa nini anatafuta kazi ya pati, kwa nini haolewi, kwa nini maisha yake hasa. Hata wadada wengi wanajaribu sana kufikiri kwamba wakivaa vimini ndio wataolewa, wakijaribu kujipaka wanja ndio wataolewa, lakini si kweli. Family responsibility. Mimi na wewe Jimmy hatuoi watu kwa sababu ya wanja. Unaoa mke wa familia. Wanaume wote wanataka mama ambaye anaweza kukaa nyumbani, sio wanja.
Yes.
Wanja unakaa saa muda gani? Wala sio wanja, wala sio kusuka nywele, wala tunamtaka mtu ambaye ana family responsibility, mwenye uwezo wa majukumu ya kifamilia au majukumu ya nyumbani. Hasa majukumu ya nyumbani, wewe kijana, hayaanzii kwako, yanaanzia kwenye nyumba ile ambayo unakulia pale. Daudi alikuwa na family responsibility, alitumwa kwa majukumu ya kifamilia, pelekea ndugu zako chakula. Akawapelekea, akakuta Goliath anawatukana. Yeye hakuwa mwanajeshi, kaka zake ndio alikuwa mameja wa jeshi.
Yes.
Alipofika pale Daudi amebeba ngararimu zake, amebeba makande, amebeba sijui na jibini, na akabeba vile vitu akawapelekea. Lakini alitumwa na baba. Alipotumwa na baba Akaenda akampiga Goliath, akarudi na ufalme. Kama hakuwa na family responsibility, asingeweza kukutana na muujiza wake wa yeye kuwa mfalme.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamekosa fursa nyingi tu. Nilitoa hata kwenye kitabu nimeandika ya kwamba kuna dada mmoja alikuwa na master's degree. Alafu akaalikwa kwa shangazi yake kwa ajili ya Christmas. Na shangazi yake ni lecturer wa university. Alikuwa na wageni kutoka Marekani. Kwa hiyo akafika pale, akapika, akamaliza, akaanza kuosha vyombo, wageni wamekula. Kwanza akasevu chakula, akamaliza. Yeye ndivyo alivyo, ana master's degree. Lakini haogopi kufanya kazi kwa mikono yake. Kwa hiyo akasevu chakula, akamaliza, akachukua vyombo mezani, akaja akaingia jikoni, amerundika mavyombo ya sikukuu, anaosha mwenyewe. Wale sasa wamemaliza kula, wako na vinywaji vyao, wanazungumza, wanapiga story kwenye garden, yeye anafanya kazi zake jikoni, akamaliza kazi na vitu kama hivyo. Sasa ile familia wakati wanaondoka sema tunaomba tumuite, tumshukuru. Wakati wale wageni walikuwa ni wa Marekani, tunaomba tumuite yule dada aliyetuandalia chakula tumshukuru. Sasa wakati anaitwa akasema, lakini yuko jikoni anaosha vyombo. Akasema ameshaondoka. Wakauliza ameondoka? Akasema yuko jikoni anaosha vyombo. Unajua wazungu wako free. Akasema, oh, let us go. Wakaenda kule jikoni wakakuta ndio anaosha mavyombo, anapanguza mavyombo hivi ya masikukuu. Anaosha. Wakazungumza nao, wakampiga picha, wakamfurahia. Mwisho akamuuliza, umesoma kiasi gani? Anambia mimi na master's degree. Unafanya kazi wapi? Anambia sina kazi kwa sasa. Nataka nikuambie yule dada pale pale alipata mchumba katika ile group ya wageni, aliolewa na Marekani, alipata kazi New York, na hivi ninavyozungumza anafanya kazi New York, ashafanya na PhD, yuko huko ana maisha.
Jesus. Jesus. See.
Lakini alianzia kwenye vyombo, kwenye kuosha vyombo vya ndani. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Hata we Jimmy, hata wale vijana ambao wanasikiliza, mnapoenda kwenye familia, utaangalia tu, usema hata kuoa, utaangalia tu hata wa kuoa. Unaweza kuona familia ukiangalia wote, kuna hata wa kuoa, maana yake hawajui kusalimia. Hata wakati wa chakula, hata kukuletea maji ya kunywa hivi hawezi.
Hawezi.
Utakuta ni house girl tu mwanani anazunguka. Na house girl wengi wanaolewaga, lakini wale mabinti wa nyumbani wanabaki.
Kabisa. Wanabaki. Hapo hapo nikurudisha hapo kidogo hapo. Hapa kwenye ulisema enenda kulingana na uwezo wako, hapo kidogo.
Yeah. Kuenenda kulingana na uwezo wako, kila dream ulionayo. Mungu ni neno la Mungu lilimjia, nimekwambia Mungu aliongea na Gideon.
Ndio.
Akamwambia Gideon, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Waisraeli.
Ndio.
Sasa kuenenda kwa uwezo wako huu kwa maana nyingine ni kwamba ni swala la kiuchumi. Kwamba endapo unaanza dream yoyote, watu wengi, how to start your impossible. Namna gani unaweza ukaanza jambo ambalo huliwezi kwenye maisha ya kwako, na namna gani unaweza ukaanza ndoto yako. Watu wengi wanashindwa kuanza kwa sababu wanataka kuanzia juu, lakini hawataki kuanza kulingana na uwezo walionao. Kila ndoto inawezekana, lakini ndoto yoyote inaanzia kwenye uwezo ulio nao. Haiwezekani hata siku moja ukaanzia juu au ukaanzia pengine, hata siku moja. Kwa hiyo tunasema fikiri kwa upana, lakini anza kidogo. Think big but you have to start small. Hiyo ndio kauli ambayo tunazungumza ya kiuchumi kila mara. Sasa unaposema anza kwa uwezo wako huu, kuna vijana wengi wamemaliza chuo kikuu, kuna watu wengi wana ndoto na vision nzuri tu, lakini they can't start their impossible. Hawezi kuanza yale wasioyaweza, kwa sababu how to start your impossible, lazima uanze kulingana na uwezo ulionao. Na kila mtu ana mahali pake pa kuanzia. Kwa mfano, Mungu alipotaka kuiokoa dunia, Yesu alipozaliwa, Yesu alianziwa horini mwa ng'ombe.
Alifichwa.
Alianzia hapo, yani life yake ilianza hapo.
Yes.
Kuna kitu tunachokiita humble beginning. Humble beginning ni mahali dhaifu unakopaanzia. Yaani Jimmy, wewe maisha yako lazima ukumbuke kwamba kuna wakati mimi nakumbuka nilipoanza maisha nilianzia Arusha. Kwa hiyo nilikuwa na hela kupanga nyumba, lakini nilitandika shuka nikalala hapo ardhini.
Yomi.
Shuka moja tu nikalala hapo chini, nikaanzia hapo maisha. That's my humble beginning. Nilipokuja Dar es Salaam nakumbuka nyumba yangu ya kwanza nilijenga huko Tegeta, nikajenga lakini nikakosa uwezo wa kuweka mlango. Kwa hiyo nilihamia kwenye nyumba yangu haina mlango, nikawa naweka pipa hapo mlangoni na sufuria nyingi nyingi, ili hata mtu akija nikiwa nimelala au kibaka akisukuma nisikie.
Yesu wangu.
Niko nilikuanzia maisha. Leo nina nyumba nyingi wala sio moja. Lakini nilianzia, that is my humble beginning. Yesu alianzia horini mwa ng'ombe. Je, wewe una hori lako la ng'ombe? Yaani una mahali ambako tunaweza kusema this is the humble beginning, mahali ambako umeanzia. Kwa hiyo lazima Uanzie somewhere. Kila biashara imeanzia somewhere, lazima ianzie somewhere. Mimi nilikuwa mchungaji wa Kariakoo, nikaanzisha ibada ya Morning Glory, sina speaker. Niliazima kijana mmoja alikuwa mwenyekiti wa vijana anaitwa Kiporoza, speaker moja ambaye unaongelea kama vile unaongelea kwenye chungu. Lakini for the time being naondoka Kariakoo, nimeacha vyombo vya milioni 370, vyombo system kubwa ya muziki. Nilianzia hapo kwenye speaker moja. Sasa kama kuna mtu ambaye hasubutu kuanza na speaker moja, hasubutu kuanza na microphone moja, lakini ana mpango wa kuwa na vyombo vya milioni 500, haviji mpaka uanzie pale. Mungu aliumba dunia, akaiumba kwa upana mkubwa, lakini alianza na watu wawili. Kama mimi Mchaga ungeniambia nianze dunia, labda ningekwambia naweka hapo bilioni kwanza wanaume na bilioni wanawake, yani bilioni moja wanawake, bilioni moja wanaume, ili wazaane kwa haraka. Lakini Mungu aliweka watu wawili, dunia ilivyo kubwa, akaweka hapo Adam na Hawa, na dunia leo imejaa. Kwa hiyo hakuna ndoto au maono ambayo mtu hawezi kuyaanza, lakini ndio nasema enenda kwa uwezo wako huu. Ndio maana hiyo point.
Mtu ambaye anatutazama, tunazungumza na mtumishi wa Mungu Mchungaji Eliona Kimaro ambaye ametengeneza kitabu ama ameandika kitabu cha kujitunza nafsi ambacho umesikia maneno mengi sana akiyazungumza hapa. Naamini ya kwamba utapata nakala yako. Hiki kitabu sasa, Pastor, kinapatikanaje? Yaani mtu ambaye ametutazama hapa, mtu ambaye anaangalia Chomoza Clouds TV, hiki kitabu hatakipataje? Umezungumza maneno mengi sana humo ndani, na tukiwa tunamalizia hapa, kuna sura ya 11 umeandika cheo ndani ya moto, utaniambia mwishoni, lakini tupe kitabu hichi mtu anakipataje?
Sawa, kitabu kinapatikana kila mahali. Kwanza tuna dunia nzima, tuna watu ambao tunaweza kuwapata kupitia kwenye namba zetu za mawasiliano ya TEHAMA ambazo kila siku tunatangaza kwenye ibada zetu. Lakini kitabu hiki kinapatikana hapa Tanzania pia, hapa Kijitonyama kwenyewe ni station, kinapatikana pale Kariakoo Lutheran kinapatikana pale Azania Front kwenye bookshop zao pia kinapatikana, tutakiweka pale. Lakini pia tunategemea kitapatikana pale Dodoma kwenye kanisa la Roman Catholic parokia ya Kisasa, itapatikana pale kwa Father Sostenes. Lakini pia Arusha na Moshi kwenye kile kwenye duka letu la vitabu Moshi Christian Center pale Moshi mjini kinaweza kupatikana hichi kitabu. Lakini pia kwa njia ya simu tumekuwa tunapeleka through mabasi kwa watu wote. Wale walioko nje tunaweza kuwapelekea kwa namba za simu ambazo tumeziweka tayari, tutaziandika na tutaziweka pale kwenye screen. Lakini pia tuna program kubwa ya kitabu hiki kukipeleka vyuoni pamoja na magereza, kwa sababu ni kitabu cha kujitunza nafsi na tumeangalia tatizo lilopo kwenye jamii, na kama umefuatilia mambo ya nchi umeona pia kwamba Tanzania tumekosa uwezo wa kupata wawekezaji wengi kwa sababu ya shida ya vijana waaminifu wanaomaliza vyuo vikuu.
Yes.
Kwa hiyo wale vijana wakiondoka, wakienda wakiajiriwa hata kwa intern tu, wanaanza kufikiri jinsi ya kupiga, na wanatumia akili kubwa sana ya kuiba. Yani kijana wa Kitanzania akiweka mchongo, akiwa na jambo lake kutimiza tukio, anatumia gharama ya akili kubwa mno mno kutimiza hilo la kuiba.
Kubwa mno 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 mno.
Na anapoiba anaua mtaji wa mwekezaji, anaua maisha ya wale wengine, kwa sababu kampuni ikifungwa, kampuni yenye ajira ya watu 300 au 200 kwa mfano, ni kwamba hiyo habari watu wote wamerudi nyumbani.
Kabisa.
Na huko nyuma kuna watu wengi watakaolia, na ni mtu mmoja, na anaweza kapiga kaenda kumjengea changudoa. Yaani anapiga anaenda kumjengea mwanamke nyumba, mchepuko wake, yeye na mchepuko wote wawili kesho hawatakuwa na uwezo wa kulipa umeme, maji, ataingia kwenye matatizo makubwa tu na pengine mauti.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo tunapozungumza juu ya hicho kitabu cha kujitunza nafsi au tunapokuwa na harakati za kuhakikisha kinafika, niliomba mawaziri, niliomba watu watoe sadaka ili tuweze kukiprint kwa wingi, tuvigawe kwenye university, mashule ya msingi pamoja na magereza kwa ajili ya hiyo self discipline, kujaribu kuleta hiyo nidhamu na kujaribu kubadilisha hizo mindset. Na ukumbuke Tanzania sasa katika nchi za Afrika ni miongoni mwa ambako wawekezaji wanashindwa kuwekeza wengi, na hata wafanyabiashara ambao wapo leo wana survive kwa shida kubwa mno.
Wengi wanaondoka.
Yaani wana survive kwa shida kubwa kwa sababu system ya kuiba ni kubwa sana, ni kubwa kuliko unavyodhania. Kwa hiyo huko ni kukosa maadili na ni kutokujitunza nafsi. Kwa hiyo kitabu hiki tunategemea pia kukigawa bure mavyuoni na mashuleni.
Kabisa. Sisi Chomoza tunaomba utapofikia wakati wa kwenda kwenye magereza utuambie, kwa sababu tuna wito wa kusaidia magereza.
Oh yes.
Sio sisi hatutaki kutoa vyakula sio nini. Wale watu wanahitaji TV. Kwa sababu kuu moja, wamekuwa wakiitazama Chomoza na wanasema ni sehemu ambayo inawapa matumaini.
Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo ikifika Jumapili, yale mahubiri ya watumishi yanayopita tofauti tofauti, zile shuhuda, zile events kwao ndio zinawabariki mioyo yao na kuwapa amani kwamba kuna siku moja huku watatoka. Kwa hiyo ukiwa tayari, Pastor, naomba tuendane na wewe tushiriki hiyo baraka.
Oh yes, sawa. Amen.
Tumalizie hili la mwisho, sura ya 11, cheo ndani ya moto. Ulimaanisha nini?
Ya, nilimaanisha ya kwamba kuna wakati ambao unaweza ukapita mahali pagumu na ukafikiri ya kwamba katika hapo mahali pagumu ndio hapo unapoishia, lakini kumbe ndani ya mahali pagumu unainuliwa zaidi. Na nilizungumza juu ya wale vijana wanne waliojitunza nafsi zao, wakaambiwa wasujudu sanamu ya Nebukadnezar. Akasema no, hatumsujudii mtu mwingine wala sanamu yoyote isipokuwa tunamsujudia Mungu. Wale vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Na kwa sababu hiyo wakatupwa kwenye tanuru ya moto. Baadaye alipoinuka mfalme kuangalia kwenye moto akasema, je, hatukuwatupa watu watatu? Mbona tunaona watu wanne ndani ya moto? Ndipo walipochukuliwa kutoka kwenye moto, wakapandishwa vyeo, wakawa wakuu wa mikoa ya Babeli. Kwa hiyo ndio hapo naposema kwamba cheo ndani ya moto, promotion in the fire, kwamba walipata cheo kutokana na moto walikopitia. Kwa hiyo kujitunza nafsi kwa mfano, na ukakataa vitu ambavyo vinaweza vikakuletea shida. Kwako inawezekana ni maisha ambayo unaishi kwamba ni maisha ambayo unaona kama ya moto, lakini ndani ya kujitunza nafsi kuna cheo, yani kuna kuinuliwa, kuna jinsi ambavyo unainuliwa. Kwa mfano kijana mdogo kama Yusufu ambaye ndio kwanza kijana alijali amebalehe, alipotakwa na mke wa Potifa, angeweza kukubaliana naye, lakini alijitunza na akajikuta ametupwa gerezani, fire, akawa fired, akatupwa gerezani kwenye moto, lakini alipata cheo kutoka kule gerezani. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo when you say no, unaposema hapana, inawezekana ikakupitisha kwenye moto, lakini baada ya hapo utang'aa kama dhahabu na Mungu atakuinua kwa upya.
Hallelujah, hallelujah.
Kwa hiyo ninataka tu kuwatia moyo wale watu ambao wanapita kwa namna moja au nyingine kulingana na maamuzi na misimamo yao ya haki. Msimamo wa haki. Unaweza ukasimama msimamo wa haki ukasema hii hapana, kwa ajili ya nchi yangu hapana, kwa ajili ya taifa langu hapana, kwa ajili ya imani yangu hapana, kwa ajili ya heshima nilionayo kwenye jamii hapana. Na ukajikuta unasema hapana, alafu watu wanakuona kama mpumbavu, mjinga fulani hivi hivyo, na wengine, na wakati mwingine ukapitia maisha magumu fulani, lakini kutoka hapo haki haiunguzwi. Yani tunasema hakuna kitu kinachoweza kuunguza haki. Nebukadnezar alichochea moto mara 7 ukawa gesi ya kuyeyusha chuma, lakini mwenye haki haungui.
Hallelujah.
Mwenye haki haungui. Hakuna mtu anaweza kuunguza haki, hata afanye nini.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo ndipo hapo tunapotia moyo kwamba simama tu kwenye haki. Hata kama bosi wako anashawishi hiki, lakini simama kwenye haki. Kuna watu ambao wanakuwa na mabosi ambayo wanawataka labda kwa rushwa za ngono, lakini simama kwenye haki. Wewe ni una mume, una familia, una watoto, jiheshimu, simama kwenye haki. Akufaya anaweza kukufaya, akuhamisha anaweza kukuhamisha, lakini mwisho wa siku promotion in the fire.
Yes.
Kuna jinsi ambavyo Mungu atakuinua kutoka hapo.
Kabisa.
Na ndipo hapo Biblia inasema ya kwamba fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, ili mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Kwa hiyo hicho ndio nilichozungumza juu ya promotion in the fire. Wako watu wengi ambao katika haki yao walisimama, alafu wakadhulumiwa, wakatengenezewa mizengwe, wakafanyiwa visa, wakaondolewa, lakini walibakia pale kwenye haki. Na baadaye Mungu anawainua. Promotion in the fire.
Kuna kitu nilikwambia nitakuuliza mwishoni kabisa tukiwa tunamalizia hapa, na hili litakuwa ni la mwisho kabisa. Nimeona wewe ni mtu ambaye umesaidia vijana wengi sana na ni mkali kwenye swala la elimu.
Oh yes.
Yaani ni mkali, ukitaka uenende na Kimaro ni shule.
Oh yes.
Sasa hawa watoto ambao uliwapata, mimi nimesikia ulikuwa na watoto, una watoto 70 ambao unawasomesha shule kabisa, unatumia hii hela yako ndogo unayoipata tena kwa kujinyima.
Yeah.
Nini kilikugusa mpaka kuwa na watoto hawa 70 ambao wengine hawana hata wazazi?
Na wanakuita wewe baba.
Most of them. Yeah.
Na anasikia kila mwezi wa 12 lazima uwaite, lazima waje wakae na wewe, ujue huyu anafanya nini.
Yeah.
Unawezaje? Sababu ni wengi Kimaro.
Yeah, ni wengi. Na sasa wameongezeka, wamekuwa 100 plus.
100.
100 plus sasa. 100 plus.
Jesus.
Yeah.
Unawatoa wapi?
Watoto, mimi unapoitwa baba mchungaji, watoto wote wa duniani ni wa kwako. Na hasa wale maskini na wenye machozi mengi. Kiapo changu cha kichungaji ni kiapo pia cha kuwafariji watu na kuwafuta machozi wale waliao. Ni moja ya kiapo cha kichungaji. Na faraja ya kweli ni kumsaidia mtu ajitambue, atoke huko kwenye giza kubwa la umaskini wa ujinga na kukosa elimu. Kama unavyofahamu, adui ambaye Mwalimu Nyerere alitamka ni ujinga na maradhi na njaa. Ni maadui watatu ambao Mwalimu aliwatangaza hadharani mapema kabisa. Filosofia ya hali ya juu. Lakini hawa watoto ninawapata wengine, ninakutana nao kwenye mazingira haya ya kichungaji wanapokuja ofisini kwa shida. Wengine tunakutana huko mitaani, kama kuna mwingine ambaye nilimchukua pale fire. Pale fire kabisa, ile njia ya kwenda Kariakoo pale fire, nikamchukua kabisa pale fire, nikamuuliza jina lake, tena Muislamu anaitwa Amiri.
Ulimkuta kabisa?
Nikazungumza naye, nikamuuliza unapenda shule? Akaniambia ndio, ningependa kwenda kusoma. Nikamchukua, nikaenda kumsomesha. Alikuwa hajamaliza shule ya msingi, akamaliza shule ya msingi, nikampeleka form 1 mpaka form 6, na sasa anamalizia degree yake ya nursing.
Bu?
Mwaka huu anamaliza. Amemaliza masomo yake ya nursing. Na alikuwa yani hivyo kwamba alitamani kufanya kitu cha afya na kufanya kazi hospitali. Amefanya hivyo. Kwa hiyo wapo ambao ni mainjinia sasa, wapo ambao ni madaktari, wapo mapadri, wapo wachungaji, wapo watu katika professional mbalimbali, mainjinia wa barabara na majumba hivyo, wako watu professional mbalimbali, wahasibu. Na sasa tu si kwamba ni degree peke yao, kuna na masters degree, wengine pia wanafanya PhD kwa sasa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Mungu amenipa huo uzao na Mungu amewainua wanangu, wanaendelea vizuri, wana maendeleo, wana drive, wana magari, wana maisha, wanafanya kazi ndani, mashirika ya ndani, serikalini, mashirika ya nje, mashirika ya Umoja wa Mataifa, wanafanya kazi kwenye balozi mbalimbali, wanafanya kazi, wameajiriwa huko.
Hallelujah.
Ni timu kubwa sasa.
Na huwa unawaita kabisa mwezi wa 10.
Ndio tunakutana, tunakuwa na fellowship, family fellowship, tunakutana kwa ajili ya kujaribu kuangalia ni wapi wamefikia malengo yao, maisha yao, na kuona namna wanavyoweza kuwasaidia pia wale wengine ambao wanahitaji msaada.
Fellowship family.
Wapo.
Hongera sana Pastor katika hilo.
Amen.
Sisi tunakuombea maisha marefu. Nyuma yako una mzigo mkubwa, lakini pia una mzigo wa kutusaidia sisi ambao tunakusikiliza kila siku, kwa maana tunabarikiwa.
Amen.
Tunahitaji kujifunza. Mungu aendelee kukupaka mafuta zaidi katika hili. Ninaamini mtu ambaye amesikiliza kwa muda mrefu hichi kitabu kitakuwa ni baraka. Kuna namba zozote ambazo huko huru kuzitoa mtu kupiga kwa ajili ya kupata nakala ya kitabu? Kwa sababu tunaamini wengine watatuona kupitia kwenye social media, YouTube, Instagram, Facebook, Chomoza, whatever.
Yeah.
Ipo namba maalum kwa ajili ya kupiga?
Yeah. Ipo namba maalum, lakini sasa ni namba ya Mwinjilisti Msumeno, sijaiandika hapa, iko kwenye simu.
Na simu.
Yeah.
Evans, leta hiyo simu.
Labda unisaidie simu iliyoko pale, ili niweze
Leta hiyo simu bwana. Ili mtumishi aweze kutoa hapa, alafu tuweze kuipata hii namba ya simu.
kutoa namba ya simu. Yeah.
Okay.
Amen.
Haya.
Yeah, ninafikiri kwamba mtu yeyote anahitaji kitabu anaweza akapiga simu akazungumza na Mwinjilisti Cosmas Msumeno na yeye atatoa maelekezo namna gani unaweza ukapata hicho kitabu.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Nimetoa namba yake kwa sababu yeye yuko active saa yote, masaa 24.
Masaa 24.
Mimi siwezi kupatikana wakati wote.
Sawa.
Namba yake ni Tigo ya 0719 159 570, 0719 159 570, 0719 159 na 570. Anaitwa Mwinjilisti Cosmas Msumeno. Ukipiga hiyo namba masaa 24, yeye yuko active, atakuelekeza namna gani ya kupata kitabu. Unataka ukiwa mkoa wowote, yaani vitabu vingapi ungependa, unapelekewa hicho kitabu mkoa wowote, nchi yoyote, mahali popote pale ulipo. Na kitabu hiki ni shilingi 20,000 tu. Shilingi 20,000 tu. Ni kitabu kikubwa, kitabu ambacho kina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Na hapa tunazungumza juu ya life discipline na self discipline, nidhamu ya maisha na nidhamu binafsi ya mtu.
Na nidhamu inavyoweza kutengeneza uchumi wa mtu na namna ambavyo uchumi wa kawaida hauwezi kuleta impact kama huyo mtu hana nidhamu binafsi.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Asante sana Pastor kwa muda wako. Mungu akubariki sana, na naamini wakati mwingine tukiwa na jambo basi tutakutafuta ili tuweze kuzungumza mengi.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante sana Jimmy, ninashukuru, asante kwa mahojiano.
Asante sana.
Lakini pia niwapongeze Chomoza, ni television ya Kikristo ambayo ina impact kubwa sana na mmeponya mioyo ya watu wengi kwa kweli.
Naam. Asante sana. Asante sana. Amen. Amen.
Inawezekana nyinyi hamjijui, lakini mmeponya mioyo ya watu wengi, na hasa pia mnapokuwa na mahojiano ya vijana na kuwa na zile panel discussions za vijana ambazo mimi nafikiri kwamba bado mnahitaji sana kuwasaidia vijana walio wengi.
Amen. Kabisa, kabisa.
Lakini pia kutumia wale vijana ambao ni kama role model, wale ambao wamefanikiwa, ili waweze kuwapa moyo au kuwa motivate au kuwatia moyo wale wengine ambao bado hawajaweza kufanya kitu kwenye maisha yao.
Amen.
Kuna vijana wengi Mungu amewainua, na ninyi na wewe hata ni kijana mmoja wapo, lakini pia mnahitaji sana kuwatia moyo vijana walio wengi. Vijana wengi wako kwenye giza kubwa la umaskini na mashaka, na wakati mwingine kama wanakosa neno la matumaini, wanajaribu kujitia moyo na bangi, wanajitia moyo na starehe za maisha ya uharibifu tu, wanajitia moyo na hivyo kwenda kwenye maklabu na vitu kama hivyo. Lakini Chomoza mnasikilizwa sana na vijana, na Mungu amewapa mioyo ya vijana. Kwa hiyo mimi ninawaombea na Mungu awasaidie ili muweze kuwasaidia vijana walio wengi.
Amen. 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 Amen.
Lakini mmeponya mioyo ya watu kupitia neno la Mungu.
Asante.
Na nawapongeza pia, mmekuwa selective kuwatafuta wahubiri wenye impact ambao pia kwenye televisheni yenu wanakuwa na impact kubwa sana kwenye maisha ya watu na wanakibali pia kwenye mioyo ya watu.
Asante sana. Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
Amen.
Ninawatia moyo pia wasikilizaji wetu na wale ndugu zetu ambao ni washiriki wetu mnaoshiriki pamoja nasi kwenye television ya Chomoza TV online, mlioko huku na wale hata ambao wako magereza, lakini kuendelea kutumia hiki chombo ni cha baraka na ni cha neema kubwa, na najua kwa hakika kwamba ukiweza kusubscribe ili kwamba kila mara kukiwa kuna jambo automatic unaweza likaingia kwenye simu yako. Unajua kama haujaweza kujiconnect, inawezekana kuna vitu vingi unapitwa, lakini pia ningekuomba uweze kutumia nafasi hii kusubscribe. Kusubscribe ni kubonyeza kile kitufe chekundu kwenye simu yako kinachokuunganisha moja kwa moja na unakuwa member ambaye sasa unakubalika. Kila kitu kinapowekwa kwenye television wewe unapokea mahali ulipo, na hiyo itakusaidia sana. Simu yako itakuwa inakuwa alert kwamba kuna kitu kutoka Chomoza. Hii itakusaidia kila mara kupata idea. Na nataka nikuambie Chomoza wanaleta vipindi vizuri ambavyo vina impact kubwa ya kukusababisha ufikiri, ya kukusababisha upate mwanga wa kifikra, na hili litakusaidia kwenye maisha ya kwako. Na ninakuomba sana, inawezekana pia haupati nafasi ya kusoma vitabu, lakini kusikiliza Chomoza kila mara unapata nafasi ya kupata vitu vingi. Kama leo wanazungumzia kitabu. Kwa hiyo hata pengine inawezekana hujasoma, lakini kwa haya ambayo tumezungumza humu ndani tayari wewe umeshapata hicho kitabu kuliko hata yule aliyekinunua akakiweka kwenye kabati.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Chomoza ni moja ya television ambazo mimi naiona kama kitabu na inaleta mawazo mapya. Na nikukumbushe kwamba when you stop to think you start dying. Unapoacha kufikiri umeanza kufa. Na kitakachokusababisha ufikiri ni Chomoza. Kwa hiyo jitahidi kuingia kila mara kwenye hiyo channel yao ili uweze kupata mawazo yatakayokufikirisha, matukio, shuhuda, maombi, mahubiri, mafundisho yatakayokusababisha ufikiri. Na ninaamini ya kwamba utaendelea kushiriki pamoja nasi. Mungu akubariki sana Jimmy.
Asante sana mchungaji, umezungumza maneno mpaka natamani kulia kwa sababu ni kwa mara ya kwanza nimesikia maneno ambayo yamegusa moyo wangu. Mungu akubariki sana mchungaji, na usiache kutuombea.
Amen.
Hii safari ni ndefu.
Oh yes.
Your vision ni kuwasha TV kubwa ili tusaidie kubadilisha mioyo ya wanadamu, mioyo ya vijana.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo ulivyoongea nasikia moyo wangu kubarikiwa, nasikia kulia. Mimi na machozi ya karibu sana mchungaji.
Amen.
Kwa hiyo naomba tu nisamee katika hilo.
Yeah.
Asante sana kwa kutazama Chomoza. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mzuri unapokuwa unaendelea kutazama vitu vingine.
Amen.
Chomoza, a hub of hope.